Naweza kuendelea kuimba wimbo moja.
Neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Pewa neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa asubuhi njema kama hii ambayo imekarimu mkono wako kwa kila mmoja wetu. Asante Jehova kwa ajili ya siku ya leo. Tunapoanza ibada yetu Mungu tunakutangulisha. Ili tunapoenda Mungu wetu tunakuomba uwe pamoja nasi. Hata wengine ambao bado wako njiani Mungu patie, wawezeshe, waweze kufika mapema ili tushirikiane pamoja. Anza nasi utakapomaliza Mungu tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Wimbo wetu wa kuanzia ibada yetu ni nambari 1.
Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, kila tukiamka tunakuabudu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu, tunakusifu. Baba, Mwana, Roho, wakuaminio, wanakutolea shukrani zao, wakusujudia
Katika kitabu chetu ya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu pamoja katika Kristo.
Mtu mwovu akiacha na uovu alaofanya, akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakuhimidi, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Twende katika ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Sote tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Tutapata wimbo wa ushindi kurasa wa 9, Zaburi 95. Tuseme sote: Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu, twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nalichukizwa nao, nikasema, kweli hao ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo. Amen.
Pate Zaburi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya siku, Zaburi 105 Mstari wa 1 mpaka 6, kisha tutaruka 37 mpaka 45. Zaburi 105. Natumai tuna Biblia zetu, kwa hivyo tutafanya kwa njia ya majibizano. Zaburi 105. Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Mwimbieni, mwimbieni
Tafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake.
37. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, nisiwepo mwenye kukwaa.
Misri ilifurahi walipoondoka, maana kwa ajili yao hofu imewaangukia.
Alitandaza wingu liwe funiko, na moto utoe nuru usiku.
Walipotaka akaleta kware, akawashibisha chakula cha mbinguni.
Akawashibisha chakula cha mbinguni. Akaufunua mwamba, kukabubujika maji, yakapita pakavuni kama mto.
Maana alilikumbuka neno lake takatifu na Ibrahimu
Na Ibrahimu mtumishi wake. Akawatoa watu wake kwa shangwe, na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Akawapa nchi za mataifa, wakairithi kazi ya watu, ili wazishike amri zake na kuzitii sheria zake.
wakairithi kazi ya
Haleluya. Nguvu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vivivyo. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Somo la pili lapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Mathayo Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, takuangizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Na hili ndilo neno la Bwana.
Okay, ni wakati wa presentation, tupate watoto wa Sunday school. Watoto wa Sunday school, karibuni.